Nam, asante sana kujiunga nasi hii leo. Na mrengo wa Azimio umewataka wabunge wake kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 utakapojadiliwa bungeni Jumanne ijayo.
Mrengo huo umeshikilia kuwa matozo mapya ya ushuru ya kutunza mazingira na uchumi dijitali yatasababisha kupanda kwa gharama ya maisha.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna wamewataka wabunge wa vyama tanzu vya mrengo huo kusitisha shughuli zao na kuhudhuria vikao vya kujadili bajeti ya kitaifa.
Katika matayarisho ya kujadili mswada wa fedha mwaka 2024 Jumanne ijayo bungeni, muungano wa Azimio umebainisha kuwa hautaunga mkono mswada huo.
We salute Kenyans who have used text messaging, phone calls, and social media initiatives, #FindMyMP, to urge their legislators to listen to their constituents and vote no.
Akiwahimiza wabunge wa muungano huo kuhudhuria kikao cha kujadili mswada, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema ushuru unaopendekezwa katika mswada huo, hasa wa mazingira na magari, utachangia kuongezeka kwa bei ya bidhaa msingi na kupanda kwa gharama ya maisha.
Should it be put to effect, it will significantly raise production costs, will destroy the industry's ability to compete, resulting in closures and job losses. As a result, our local and export markets will be negatively impacted.
Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna alisema chama hicho kimwandikia barua wabunge wake 86 kuhakikisha wanahudhuria kikao cha Jumanne ijayo na kupiga kura.
All members of the National Assembly are to suspend any planned trips or any activities that would see them out of Nairobi for the duration of the consideration of the Finance Bill 2024, and that means from the date of tabling on Tuesday next week until a vote is taken.
Aidha, wamekosoa makadirio ya shilingi trilioni 3.9 ya bajeti iliyosomwa jana na kutenga fedha nyingi kwa serikali, wakihofia fedha hizo huenda zisitumike vyema.
He has reduced school feeding program by 2 billion shillings. He has reduced the education budget by 25%.
Giverson Maina, Darubini.